Because you have hidden these things from the wise and learned and revealed them to little children. Yes, Father, for this was your good pleasure. All things have been committed to me by my Father. No one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and those to whom the Son chooses to reveal him. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Hallelujah.
Hallelujah.
So hapo tunaposoma verse 25 to 20, 25 and 26, Yesu akasema la kwamba Mungu hakufunulia wale wasomi, wale ambayo wanasema la kwamba they are wise. Hallelujah.
Hallelujah.
Wale wanakuwa na ujuaji mingi. Kuna wale ambayo wanajua zaidi na ujuaji wao ni ya ulimwengu, sio ya mbinguni. So maandiko hapo inasema la kwamba Mwenyezi Mungu hakufichulia neno lake kwa wale ambayo ni wajuaji sana, kwa wale ambayo wako na maarifa sana, but aliweza kufichulia wale tu ni wanyonge, wale ambayo wamejipeana kwake. Wengine wanaona la kwamba wanayookoka ni wale ambayo hawajasoma. Hawa ni watu ambayo wamesoma na kwa masomo yao wamejiweka kwa mkononi mwa Bwana, wamejipeana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So tunapojipeana kwa Bwana, tunaufahamu ufalme wa Bwana kwa sababu imefichuliwa kwetu ili tuweze kunini? Kujua mambo ya ufalme wa Bwana. Imefichuliwa kwetu, imefunuliwa kwetu ili tuweze kuunderstand. Na wale ambayo bado wako nje, bado hawajaingia katika ufalme, hii neno bado hawajalifahamu, hawajalijua. Hata ukiwaambia inakaa kama utumbavu kwao. Glory be to God.
Hallelujah.
So verse 27, maandiko inasema, "All things have been committed to me by my Father. No one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and those to whom the Son chooses to reveal him." So hapo inatufundisha nini? Hello?
Hello.
If I may ask, hapo inatufundisha nini? No one knows the Father and no one knows the Son. Glory be to God.
Hallelujah.
So no one knows the Father except the Son. Unajua, unapozaliwa katika familia, baba ako hapo, mama ako hapo, the siblings wako hapo. So watoto wa huyo baba anafahamu baba yake zaidi. So Yesu Kristo anamfahamu Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wote, naye hakuna yule Mwana sipokuwa ni Baba. So Baba anamfahamu mtoto wake zaidi, anajua weaknesses ya mtoto wake, so hakuna yule anaweza kumjua. Na maandiko inasema la kwamba hakuna yule anaweza mjua Mungu sipokuwa ni Yesu. So tukitaka kumjua na kumfahamu Mungu zaidi, tunastahili kushikamana na Yesu ili tuweze kufahamu Mungu wetu. Anasema la kwamba no one knows the Father except the Son, and to those whom the Son chooses to reveal him. So to those whom the Son chooses. So the Son has chosen us so that we might know the Father. Glory be to God. Jesus Christ has chosen you and he has chosen me so that we might understand our God. Not that just understanding him, but to be together with our God. He is the mediator between our God and us. Hallelujah.
Hallelujah.
So we have to learn everything from Jesus Christ. Verse 20, 28, come to me and all you who are weary and burdened. Come to me. Anatuita, come to me. Those who are weary and burdened, and I will give you rest. Hebu tuangalie that scripture. Yesu anatuwazia mema. Anaona la kwamba tuko na mzigo mzito ambayo hatuwezi kubebesha sisi wenyewe, na anatuita. Imagine ni mtu ambayo ako mkarimu, anataka atusaidie. Come to me. Like now, wakati umebebesha mzigo mzito, unatembea nayo kwa njia, ukisikia mtu anataka ili akusaidie, wewe leta mzigo mamu, niweze kusaidia. Saa ingine unaweza kataa kwa sababu haumjui huyo mtu. Glory be to God.
Hallelujah.
Lakini mwenye unamjua vyema utaweza kuachilia mzigo yako ili yakubebee, ndiposa uweze kufika pali mnaenda. Naye hapa spiritually Yesu Kristo anasema la kwamba come to me. Kwa sababu gani? Mawazo yake ni mema juu ya watu wake, anatuwazia mema wale ambayo washaitikia kumfuata Yesu Kristo. We are no longer followers, but we are disciples. Glory be to God.
Hallelujah.
I learned that in the church there are three categories of people. There are three categories. The first one is followers. They are just following, just going. Wanafuata tu watu kuenda church. The second one is they are just a group of people. Hawa ni watu, they are overlookers. Wanaangalia kenye inafanyika. The third one, they are disciples. So the disciples, they are those who cling together with Jesus Christ. They are yoked together with Jesus Christ. Wanasema la kwamba hata kama ni nini inafanyika, I am with Jesus. I am in Jesus. Glory be to God.
Hallelujah.
So Yesu Kristo anatuwazia mema. Anasema yani usiendelee vile umemkubali. Sasa usiendelee kubebana na mzigo mzito. Wachilia hiyo mzigo yako umpatie na yeye aweze kubeba. Yeye mwenyewe ndio atabeba.
Hadi utakapofika kwenye unaenda. Alisulubishwa na dhambi zetu. Dhambi ndiyo inatupatia mzigo mzito, tunabebana nayo hadi hata kuomba inatushinda, tunabebana nayo hata kusoma maandiko inatushinda, tunabebana nayo mpaka hata yani haujielewi, hauna msimamo. Lakini tukipeana kwa Yesu Kristo vile anaitana, come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Imagine. Hiyo ninapoangalia nikaweza kusoma la kwamba hakika tuko kama watoto ambayo wanacheza katika soko, watoto yani watu ambayo hawajielewi, kwa sababu imagine mtu anakuambia anataka kukusaidia na bado unaendelea tu kubebana na hiyo mzigo yako, hautaki kuachilia, hautaki ili akusaidie. Glory be to God.
Hallelujah.
It's kind like kuna maono iliweza kunikujia, nikasikia sauti inaniambia la kwamba wale ambayo wamekataa wokovu wa Bwana, si ati la kwamba wamekataa Yesu Kristo, wamechukia Yesu Kristo, lakini hawa wenyewe wamejichukia, wamechukia maisha yao. Hata kama wanaona la kwamba wanatengeneza maisha yao, oh, wanabonda raha, wanafanya mambo zao, lakini hiyo inaelekeza maisha yao kuwa hatarini, na hawajui kwa sababu gani macho yao imefungwa, hawawezi ona la kwamba wanahatarisha maisha yao. Na hapa Yesu anaitana, come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Unajua, tungekuwa kila mmoja angekuwa anakimbilia Yesu. Oh, mimi sitaki kubebana na hii mzigo. Hakika kuna hatari mimi nikiendelea na mzigo. Anasema la kwamba take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Glory be to God.
Hallelujah.
So tunaweza waambia wale ambayo bado wako nje nini? I know that you and I, we have already surrendered our burden unto Jesus. And you are the witness of Jesus. You have to witness outside there because the word said you are the light of the world. So Yesu anasema la kwamba anabeba mzigo, jambo ambalo tunastahili kuambia wale ambayo wako nje, hata kama wanakataa, hata kama watakubali, tuambie la kwamba Yesu ako na mawazo bora zaidi juu ya maisha yao, wasikae wakichukia maisha yao. Yesu naye anawapenda na ako na mawazo bora zaidi juu ya maisha yao. Anataka ili aweze kuwabebeshia mzigo na waweze kutembea wakiwa rahisi, wakiendelea wakimtukuza jina lake. So nira ya Bwana ni rahisi. Nira ya Bwana ina malalamiko. Unatembea ukiwa flexible, unatembea kama hakuna kitu kinakuzuia mbele. Hello.
Hello.
So hiyo neno liliweza kunifurahisha ili tu, ndio nimerudia ndiposa tuweze kulearn. Tuweze kulearn, tusikubali kubeba mzigo, iwe ni shida gani, Shida peana kwa Yesu Kristo, atakubebeshia, atabeba na wewe ubaki ukiwa rahisi. Hata kama jambo gani unataka isikusukume mpaka utoke kwa njia, wewe wachana nayo. Jambo ambalo sisi Wakristo tunafanyanga, tuna wachilia Yesu mzigo. Unamwambia Yesu, mimi sina chakula, lakini sitaki kuwaza sana, nataka ili uweze kunibebea hii. Unajua saa ngapi na dakika ngapi utaweza kunipatia chakula? Si umemwachilia? So baada ya kumwachilia, time inaendelea kukua, tena unarudi unachukua. Sasa leo imefika saa fulani, sina kitu, yani tena unarudi kubeba hiyo mzigo. Glory be to God. Hivyo ndio sisi Wakristo tunakosa kusaidika kutoka kwa Bwana. Kwa sababu gani? Tunampatia mzigo, tunarudi kuchukua. Tunampatia mzigo, tunarudi kuchukua. Hata mzigo wa dhambi, sisi Wakristo unakuta na kwamba, oh, Mungu mimi sitaki kusengenyana. Hii kumasengenyo ni dhambi. Naye unamwachilia, unamwambia Bwana, mimi hii mzigo ya kusengenyana mimi sitaki. Unaendelea unakuta na sister wako, oh, si mimi najua habari ya Damaris. Unaenda kumwambia, oh, Masili, hey, usasikia habari ya Damaris vile iko. So tena ushachukua ile mzigo ya kunini? Ya kusengenya, umerudisha kwako. Glory be to God.
Hallelujah.
So tunastahili kulearn how to surrender all our burden unto Jesus Christ and let us receive the light yoke from him. So hapo inastahili tuombe sana ili mzigo yote mzito ambayo inatukujia tuweze kujua vile tunamwachilia Bwana bila kurudia. Tusirudiane na mizigo. Naye tuombe Roho Mtakatifu atuwezeshe ili tuweze kukua na mizigo rahisi. Anasema la kwamba nira yangu ni rahisi. So to learn how to have that yoke of Jesus Christ. Glory be to God. Tuingie katika chapter 12. Chapter 12. Chapter 12 from verse 1 to 7. The scripture said about the Sabbath. The Sabbath. Najua la kwamba siku ya Sabato imeangamiza watu wengi, hawaelewi sana. Wengine bado wako katika Old Testament, wanafuatilia vile Mwenyezi Mungu aliweza kunena na nani? Na Musa. Vile Mwenyezi Mungu aliweza kunena na Musa na wana wa Israeli, akaweza kuweka sheria. So we have to learn it. We have to learn and understand about the Sabbath day. Yule akona kitabu cha Kiswahili, yule akona kitabu cha Kiswahili anaweza kutusomea verse 1 to 7. Verse 1 to 7. Kama bado unatafuta, wacha nisome. At that time, Jesus went through the grain fields on the Sabbath. On the Sabbath, his disciples were hungry and Began to pick some heads of grain and eat them. When the Pharisees saw this, they said to him, "Look, your disciples are doing what is unlawful in the Sabbath." He answered, "Haven't you read what David did when he and his companion were hungry? He entered the house of God, and he and his companions ate the consecrated bread, which was not lawful for them to do, but only for the priest. Or haven't you read in the law that on the Sabbath the priest in the temple desecrated the day and yet are innocent? I tell you that one greater than the temple is here." Hallelujah. If you had known what these words mean, if you had known what these words mean, I desire mercy, not sacrifice, you will not have condemned the innocent. You have, sorry, for, you will not have condemned the innocent. Glory be to God.
Hallelujah.
Nikimalizia hapo 8. For the Son of Man is Lord of the Sabbath. The Son of Man is the Lord of Sabbath. So tuweze kuchangia hapo. Tuweze kuchangia hapo. Umeelewa hiyo scripture namna gani? Umesoma jambo gani mahali pale? Glory be to God.
Hallelujah.
Umepata kwa Kiswahili? Hebu tusomee mpaka verse 8.
Wakati yule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, "Tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato." Akawaambia, "Hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho, ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuweze kuangalia hapo, tuweze kufahamu Mwenyezi Mungu sasa alikuwa anasema nini. Tunaweza sema la kwamba alifanya contrary to the will of God. Tunaweza sema hivyo? Halo? Aliweza kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu? Tunaweza sema hivyo? La hasha, hatuwezi sema hivyo. Ni kwa sababu gani?
Hapo wameandika the priests profane the Sabbath but they are guiltless. How are they profaning the Sabbath? Walikuwa na offer sacrifice na kuchinja mbuzi. Na by then huku unafaa kufanya kazi yoyote on the Sabbath. So wakichinja mbuzi ingekuwa considered kama kazi. Lakini wanasema they profane the Sabbath but they are guiltless.
Because when Kenya wanafanya ni mercy on the people. People walikuwa wana sin na wanaleta sheep, wana sin yao inawekwa on behalf ya sacrifice yao. So kama wangekuwa na stand in the gap ya kufanya hiyo kazi, hakuna mtu angekuwa na offer mercy ya forgiveness of sins.
Haleluya, tumpigie makofi hapo. Tukiangalia vile Wafarisayo walikuwa wanafuata sheria zao. Hiyo sheria yes, Mwenyezi Mungu alipeana. Tuangalie Exodus 20, Exodus 20 9 to 11, verse 9 to 11. Exodus 29 to 11.
Siku sita fanya kazi,
Anzia to 8.
ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbinguni na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Haleluya.
Hallelujah.
So hapo ndio Wafarisayo wanafuatilia zaidi, wanafuatilia zaidi Wafarisayo, the priests, Wasadukayo walikuwa wanafuatilia hiyo zaidi. Naye Yesu akaona la kwamba vile ndugu wetu amesema, wenye wamefanya dhambi na wanataka waende kwa kuhani, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi ama kondoo ili wapate damu, ndiposa waende nayo mbele ya kuhani, ili kuhani aweze kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi nani? Mwenyezi Mungu. Ndio Yesu Kristo akaweza kuangalia akasema la kwamba hiyo yote mlikuwa mnafanya hamkusoma na hamkuweza kuachana nayo. Mnafanya hayo lakini mnahukumu wale ambayo wanastahili kuingia. Glory be to God.
Hallelujah.
So wanafanya hayo, yani on the Sabbath day it was a resting day. And if it is a resting day, it is a resting day without doing anything. Glory be to God.
Hallelujah.
Hata ng'ombe, yani hauwezi enda kuchunga ng'ombe. Ng'ombe wana nini? Wanakaa hapo mpaka nini? Mpaka jioni. Hakuna mwenye anaenda kuchukua ng'ombe kuenda kulisha. Imeandikwa mpaka kondoo yenyu, mpaka nini, mjakazi wako, which means resting. Resting si nini kitu tu au yani hata mi naweza sema haistahili hata tukule, si ndio? Because even eating is work altogether. Eating will need work. You will need to get food, to carry food, to bring it and eat it. Vile watu yani wafuasi wa Yesu Kristo waliweza kunini kuchuna ama kuvunja hiyo nini ya grain inaitwa nini?
Come.
Inaitwa haya kwa Kiswahili imepotea. Walikuwa wanavunja ngano ama nini ili waweze kukula. Glory be to God.
Hallelujah.
So eating Kuhusu the seventh day. Kitambo, sijui wakati huu wanafanya aje. Kitambo walikuwa wanapika chakula yao jana. Ikifikia nini, wanapika chakula yao on a Friday. Naye asubuhi wanaoga mapema kabla nini asubuhi ifike, siku ya Sabato. Na wana nini, wanabebana na chakula yao wanakula ikiwa baridi. Na je, kubebana na hiyo chakula si ni kazi? Hallelujah. God said resting, and you should rest without doing anything.
Hallelujah.
Hallelujah. Yeye alipumzika, hakufanya jambo lolote. Carrying food on your back is a job altogether. Hello?
Hello.
I think tunaelewa kitu hapo. Kubeba hiyo chakula, kutengeneza hiyo chakula is a job. Ndio Yesu Kristo akaona la kwamba hawa watu ni wa unafiki, wanafanya mambo ambayo hawalielewi, hawajui ni nini wanafanya. Na Mwenyezi Mungu alinena hayo yote na akaona la kwamba hawa hawafuatilii sheria vile inavyotakikana. Na ndio maana unakuta la kwamba dhambi ilikuwa bado inaenea tu. Hata wakichinja mbuzi, wabebane na hiyo nini, hiyo damu, wapeleke kwa kuhani ili kuhani aweze kuingia to the holy, holy, to the most holy place. Unajua nini, temple ya kitambo ilikuwanga the inner court na the holy court and the most holy court, which means sasa vile tuko hapa kanisani, wale ambayo wanaingia wanafikia hapo. Hapo ni the inner court. Then the altar of God where I'm standing now is the holy court. Hallelujah. Ambayo ni kuhani ndio alikuwa. So wakati huo kuhani anapochukua damu ameletewa ili aombee mwenye amefanya dhambi, angeingia nayo to the most holy place. Na huyo kuhani unajua ni mwanadamu kama wewe na anaweza kosea. So watu walikuwa wanafunga mguu yake anapoingia to the nini most holy place, kamba inabakia hapo. So na machingli chingli inafungwa kwa mguu yake. So anapoingia mahali pale na aweze kuintercede kwa mwenye amefanya dhambi. So watu wangesikia sauti akitembea akiomba, watu wanajua oh, kuhani bado ako alive. Lakini kama angekufia pale juu, yeye pia anaweza kuwa asina na ameingia hapo akiwa amekosea Mungu. So Mungu alikuwa ni a jealous God. Tunamuita Elkenu. Elkenu is a jealous God. So unaposongea mbele yake ukiwa na dhambi yoyote, unakufa saa hiyo. Glory be to God. So kuhani anapoingia penye Mungu wako to the most holy place, na akiwa na jambo lolote anakufia huko.
Hallelujah.
So watu wanaposikia hajatoka, hawajasikia sauti yoyote, movements yoyote, wanafuruta hiyo kamba, kwa sababu no one was lawful to go to that place. Hello, are we together?
Yes.
Tumesoma kitu hapo.
Yes.
We have learned something from that part. Glory be to God.
Hallelujah.
So Wafarisayo walikuwa wanafuatilia hiyo sana, na wakuhani walikuwa wanafuatilia hiyo. So wakati Yesu Kristo alikuja hapo, inatuambia la kwamba Tunaweza jua la kwamba Yesu Kristo ndiyo kuhani mkuu. Haleluya. Yeye ndiyo kuhani mkuu ambayo anastahili kufanya mambo yote. Anastahili kufanya mambo yote. Waibrania 6, hebu tuangalie hapo. Waibrania 9.
6 ama 9.
Waibrania 9. Basi, wacha niangalie basi kwa mbili. Kuanzia tu 9 from verse 6. 9 from verse 6.
Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupangia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akisha kuja, alija kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu.
Haleluya. Wachia verse 11 hapo ndio nilikuwa nataka zaidi. Verse 12. Malizia verse 12.
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Haleluya. Si tumeona hapo. So kuhani walikuwa wanafanya mambo ambayo hata haikuweza kuleta ukombozi kwa watu. Watu bado walikuwa wanaendelea tu kufanya dhambi. Na maandiko hapa inasema la kwamba kuchinja mbuzi ama kondoo ilikuwa ni rutini yao. Wanachinja ili waweze kukuja nayo na nyama ya mbuzi na nini waweze kulisha nayo mwili yao. Ilikuwa tu ni kitu ambacho sasa walizoea. Naye Yesu Kristo wakati alikuja, yeye alikuja na akaweza kuingia to the most holy place, not with the blood of animal, but the blood of himself. Na akaweza kupasua hiyo pasia. So wale ambayo wako nini, hii pasia ni imewekwa hapa has got a meaning. Na hiyo ni ufunuo ambayo niliweza kupokea. Na hii watu wote wakiangalia, unaona la kwamba you and you alone with the blood of Jesus Christ, you are not supposed to pass through anybody else, but to have the blood Of Jesus Christ, go to the most holy place and speak with your Father. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah. Na hiyo ndio unakuta la kwamba Wakristo wengi hawajielewi, hawajifahamu, hawana msimamo.
Praise the Lord.
Na ndio unakuta la kwamba most of the people, they are running to the pastor, "Oh, pray for me," because they don't know that they have the blood of Jesus Christ, and that blood of Jesus Christ enabled them to go to the most holy place and communicate with the Father. Na Yesu Kristo akasema la kwamba kila kitu unachoomba kwa jina langu Baba atakupea. Halo, kila kitu unachoomba kwa jina langu.
Hello.
So tulipewa freedom ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Wakuhani walikuwa wanalalamika kwa sababu ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, they did not know who Jesus is. Hawakuelewa Yesu ni nani. Hawakuelewa Yesu ni nani. Ndio maana Yesu akawaambia la kwamba I'm the Lord of the Sabbath, ili waweze kujua. Na hapo vile alisema sasa ndio ikachangia zaidi kifo chake. Wakaona la kwamba huyu sasa anajifanya anakuwa kama Mungu. Glory be to God.
Hallelujah.
So Sabbath ile ya kwanza, ile watu walikuwa wanachinja mbuzi, ng'ombe, whatever. Watu walikuwa wanawachilia hata wagonjwa, badala washughulikie wagonjwa wanaachiliwa huko. Yesu Kristo aliweza kuja na akaweza kuvunja kwa damu yake. So sheria ya kwanza sasa haitaweza kutushika sana ukiwa unakuwa na Yesu Kristo. Glory be to God.
Hallelujah.
Ukiwa uko na Yesu Kristo, sheria ya kwanza haitaweza kutushika sana. So the Sabbath day, Yesu yeye mwenyewe ndio msabato. Na wakati kanisa ilikuwa inaanzishwa, wakina Petero wakaanza kuabudu Mungu on a Sunday. Na lengo la kuabudu Mungu on Sunday, because Saturday it was a resting day. Naye Sunday ni siku unajipeana kwa Bwana, unajipeana ukimtukuza Bwana, unajipeana ukimuinua Bwana, ukiangalia ushindi ambayo Yesu ameleta katika ulimwengu. Yeye alishinda kifo, vile aliweza kufufua siku ya kwanza. Na hiyo siku ya kwanza is this Sunday we are worshiping God. Tunasherehekea, tunatukuza jina lake kwa sababu ameshinda kifo na ametuweka huru kwa kila jambo. Glory be to God. So ukitaka kuangalia cross reference of the word, you can write Exodus 29 to 11, Exodus 23:12, Exodus 31:15 to 17. Hayo yote ni cross reference of how the Lord our God commanded Musa that the people of Israel should follow. Na Wafarisai, the second thing, they did not know that Jesus himself is God. Hello? They did not know Jesus himself is God. Na kama Yeye ni Mungu, maandiko inasema la kwamba yeye ndio aliweza kuumba kila kitu from first day to sixth day, na seventh day alipumzika, na akiwa amekuja na akiwa na wafuasi wake, so wanamzuia, na yeye ndio alitengeneza. Unajua mtu ambaye ametengeneza kitu ako na mamlaka kwa kutengeneza
Karibu.
na kuharibu. Ukiwa umetengeneza kitu, waliona la kwamba hii kitu sasa, hii sheria tuliweza kuweka, lakini haileti jambo la maana, kwa sababu watu bado wanaendelea tu kufanya dhambi. So akaweza kuivunja na akasema, I am the Lord of Sabbath. Glory be to God.
Hallelujah.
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 So aliweza kuambia watu, na si ati la kwamba unaendelea kufanya dhambi, ile dhambi ambayo imenenwa katika hiyo sheria, si ati la kwamba tunaendelea kufanya dhambi. Na katika maandiko anasema la kwamba sikukuja ili nivunje sheria, but nimekuja ili nitilie mkazo, nitilie mkazo. So watu ambayo wanaangalia pia wanaweza ku contradict mambo. Unaweza kuona, oh, hapa Yesu anavunja na hapa anasema amekuja kutilia mkazo, lakini we have to get wisdom from the Lord. Kuna vitu ambavyo unaweza fanya on the seventh day, na kuna vitu ambavyo sio ya raha yako, unafanya mambo yako binafsi. Kuna vitu ambavyo ni cha lazima. Hauwezi kaa na mtoto nyumbani, unaona mtoto anakufa, lakini imani yako sio ya imani ya kuombea mtoto apone. So you have to take the child to the hospital. Ng'ombe yako ikianguka kwa shimo, vile nini Yesu anasema mlikuwa mnawacha ng'ombe yenu inaanguka kwa shimo na unaachilia. Hiyo sio jambo ambalo liliweza kumaanisha. Ndio maana akasema la kwamba you did not know the meaning of this. Hallelujah. Tukirudia hiyo, he said to them, if any of you has a sheep and it falls into a pit on the Sabbath, will you not take hold of it and lift it out? How much more valuable is a man than a sheep? Therefore, it is lawful to do good on the Sabbath day. Huh? It is lawful to do good. Yani unatenda kitu ambacho kiko sawa. Unajua wengine nikiongea kuhusu hiyo, wengine unajua hawafanyi kitu ya maana, lakini wako busy minded, wanafanya tu mambo zao hapa na pale. Oh, kuponya wagonjwa, vile Yesu alikuwa anaponya wagonjwa on a seventh day, hiyo ni jambo la maana. Alikuwa ana nini? Analetewa watu ambayo wako mkono yao imepooza na ana nini? Anawaponya on the seventh day. Do good. It is lawful that you do good on the Sabbath day. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
So we have to pray God that to help us understand the Sabbath day. We have to do good on the Sabbath day. We should not do just our own things. Tunasema la kwamba oh, mimi nilikuwa busy, oh, mimi nilikuwa nafua, oh, mimi nilikuwa bla bla. Yani umejiweka kwa mzigo zingine mzito on a Sabbath day, na Yesu Kristo Amesema la kwamba tumpatie mizigo yote mzito. He is the Lord of the Sabbath. Glory be to God. He is the Lord of Sabbath. Tuweze kusoma 15 to 21. No. Tulikuwa tumefikia 8. 9.
Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Na tazama, yumo mtu mwenye mkono wa upooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwokoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo, akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote. Akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi hatauzima, hata iletapo hukumu ikashinda, na jina lake mataifa watalitumainia. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo.
Sorry, wachilia tu hapo 21. So hapo penye imesoma tunaweza ongezea nini hapo, ama tunaweza sema nini? Haleluya. Tunaweza kufahamu hilo neno kwa njia gani? From 8, from 9 to 21. Tuliweza kujua la kwamba Yesu mwenyewe ndio Mungu na aliweza kuumba kila kitu from the first day to the sixth day. Na yeye mwenyewe aliyokuja na akaweza kufanya kazi hiyo siku ya Sabato akitenda mema. So hapo pia tumeona la kwamba anaponya wagonjwa hata siku ya Sabato. So hapo tunasoma vile nilikuwa nasema la kwamba hiyo siku si ati tufanye tu mambo zetu ati Yesu aliweza kufanya kazi siku ya Sabato, na tunastahili kufanya mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Tufanye mema, usiachilie jambo lolote liweze kuharibika ati umetii siku ya Sabato, umeheshimu siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. So long as Jesus Christ is in us, we have to do good. We have to do good. Hallelujah. Tusijiweke kwa sheria yote. Unajua sheria Inashika wale ambayo wanafuata sheria. Na unapokuwa na Yesu Kristo, hiyo sheria haitakupata. Kwa sababu gani? Yesu Kristo akiwa ndani yako hautafanya dhambi, hautafanya usharati. Haleluya. Naye sheria ya kufanya usharati itakushika tu ukiwa umefanya usharati.
Hallelujah.
Naye with Jesus Christ, ukiwa na yeye ndani yako, atakuzuia. Sheria ya uwizi haitakushika kwa sababu hautaiba. You will not steal because Jesus Christ is in you. So whoever has Jesus Christ is in him, all the laws will not come near you. Hallelujah.
Hallelujah.
Tukisoma Warumi 7, Warumi 7, sheria haitaandamana na wewe kwa sababu you are over sheria. Sheria inafuata wale ambayo wana nini? Wanafanya dhambi. Lakini kama wewe haufanyi dhambi, sheria haitakufuata. Kama hii nchi yetu Kenya, mwizi akipatikana ameiba kuku, hiyo atachukuliwa hatua, atawekwa kwa sheria ya kuiba kuku. Ni chapter Warumi chapter 7
From verse 1.
from verse 1.
Ndugu zangu, hamjui, maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume, amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine.
Unasoma Romans 8 from verse 1.
Romans nimesema 7.
Nimekuja kusema 8.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho.
Haleluya.
Hallelujah.
So sisi wale ambayo wamekombolewa na damu ya Yesu Kristo, hatuishi kwa dhambi tena, ili sheria ya dhambi iweze kutufuata. Sheria ya dhambi haitatufuata kwa sababu we are free from the laws of sin. You will no longer commit sin. Lakini unapofanya dhambi, ujue la kwamba sheria ya kufanya dhambi itakufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
So tuweze kujua la kwamba Yesu Kristo is the Lord of Sabbath. Na tunapokuwa na yeye, ametuachilia Roho wake Mtakatifu ili aweze kutucontrol. Naye Roho Mtakatifu ndio ataweza kutuongoza, ataweza kutusaidia, ataweza kutuelimisha ili tujue what we can do and what we cannot do. So we will be free from every laws that was put, that was given to Moses. Hallelujah. We are free from those laws. We are no longer together with those laws because Jesus Christ is in us. Na kama hauna Yesu Kristo ndio utakuta la kwamba utacommit adultery, utacovet, utafanya nini nini bla bla, na hizo sheria zitaweza kufuata. So tuombe Mungu ili Mungu Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kukaa vile anavyotaka na tutende mema vile Yesu Kristo alikuwa anatenda mema. Tuendelee kufuatilia Yesu Kristo. Na wakati Yesu Kristo alikuwa anafanya hayo, Wafarisayo, ukisoma from verse 15 to 21, yani walikuwa wanataka njia ya kumstaki ili aweze kunini kupelekwa ndani. Na vile alikuwa alijua, akahepa akatoka, ndiposa wasimkamate juu wakati wake wa kupelekwa msalabani ilikuwa bado haijafika. Glory be to God. Hayo yote alikuwa anasema, alikuwa anafanya akiponya wagonjwa. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kutimiza ujumbe wa Isaya. Aliweza kuprophesy la kwamba yeye atakuja, yeye ni mwana, atakuwa na roho na ataokoa nchi. Neno mabaya haitatoka kwake, na hatakuwa ana nini, anapasa sauti hata kwa barabara kwa ajili ya matendo yake yote atakuwa akitenda, haitakuwa sawa. So that fulfillment imekuwa mara ngapi imekuwa ya ngapi in the book of Matthew? Yesu Kristo amefulfill the prophecy how many times from chapter 1 to chapter 12 pale tumefikia. Kama tumefuatilia sawa sawa, na I would like that we should not just stop there, but at your own time, just take the Bible, read it from where we have reached, just read it. Hata kama utafikia mwisho yake, read it and understand it. Then wakati tumekuja, at least itaweza kutupatia njia sawa ya kuelewa, because you have gone through it and you have understood it. And wakati tunasoma hapo, kila moja anajua kenye ana nini, anajua kenye tunasoma, na majibu yetu haitakuwa ni ngumu sana. Glory be to God. Kila mmoja ataweza kuobserve na kila mmoja ataweza kujua ninastahili kuombea nini kuhusu hii scripture ambayo nimesoma. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
So tuweze kuomba. Hapo tumefikia 21. Matthew 12:21. The next tutaweza kuendelea from 22. Tuombe Mungu aweze kutupatia neema, hekima ya kujua. Na hapo pia tunaweza kusoma la kwamba unapotenda mema mbele ya watu wengi hawawezi kunini, Yaani watu hawawezi kukua saidi yako wote. Kuna wengine ambayo wataweza kupinga. Vile Yesu Kristo aliweza kupingwa, akiponya wagonjwa anapingwa, akifanya jambo bora anapingwa. So ujue la kwamba ukiwa na Yesu Kristo ndani yako, hata mama yako hataweza kubali na wewe kama mama yako hayuko kwa Yesu Kristo. Ama mtoto wako hataweza kukubaliana na wewe kama mtoto wako hayuko ndani ya Yesu Kristo. Na akasema la kwamba nimekuja ili nitenganishe binti na mama, mama mkwe na msichana mkwe, ndugu na nini na brother yake. Hakukuja ili awapatanishe. Na hiyo ndio unakuta la kwamba watu wanatengana kwa boma. Mwingine anajua Yesu Kristo na mwingine hajui Yesu Kristo. Sio maongeo yenu haitaendana pamoja, hamtaweza kuelewana. So watu watakuwa against one another because we are not walking in spirit of God. Na anasema la kwamba amekuja na ametupatanisha katika roho. So sheria ya dhambi is no longer in us. Tuombe Mungu aweze kutusaidia hata wakati maadui wametuvamia, Mungu aweze kutusaidia. Imeandikwa la kwamba watatuvamia, watatuweka hata kwa jela, na wakati tumepelekwa mahali pale, Roho Mtakatifu atatusaidia ni neno gani tunaenda kulinena mahali pale. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu waishie milele. Wewe ndio Mungu wa nyakati zote. Ulikuweko wakati dunia bado ilikuwa haijaumbwa. Wewe ukaweza kuumba kila kitu ndani yake, O King of Glory. Loving Father, hata kazi yote uliofanya na siku ya saba ukaweza Bwana, siku ya sita Baba ukaweza kumalizia kazi zako zote. Siku ya saba Bwana ukaiombea, ukaitakaza, ukasema la kwamba hiyo ni siku takatifu ambayo kila mmoja anaweza kukuwa mtiifu. Na kwa vile watu, O Jehovah God, hawakukuwa wanafuatilia vile ulivyosema, walikuwa unafiki, walikuwa wanatenda mabaya na wanachukua sheria wakifanya mambo ambayo sio sawa mbele yako. Mungu wa Israeli, ukaonelea na kwamba damu ya kondoo na damu ya mbuzi haingekuwa kutoa dhambi ya wana wako, O King of Glory. Ukatuma mwana wako wa kipekee ili aweze kukuja, na huyo mwana, oh dear God, oh, kutupitia kwake yeye ndio aliweza kuumba kila kitu na akapumzika siku ya saba, oh, siku ya sita na siku ya saba, siku ya saba Bwana akapumzika. Loving Father, na vile alikuja katika ulimwengu Baba akaweza kutuonyesha la kwamba sio ati lazima tuweze kupumzika, hata kama jambo lolote linaharibika tuweze tu kuachana nayo. La hasha, ye akaweza kuonyesha mfano la kwamba tuweze kutenda jambo bora hata siku ya Sabato. Oh, akasema la kwamba ni bora kufanya jambo jema siku ya Sabato ama kusema kufanya mabaya, na akaweza kuponya wagonjwa hata siku ya Sabato. Kupitia hiyo siku Bwana, ikatuonyesha la kwamba tunapofanya jambo bora mbele ya watu wale wanafiki, wale ambayo hawajui, wale ambayo hawaelewi maandiko, watakuja kutuvamia, watakuja kutunenea mabaya, watakuja kutupepeta. Vile Yesu Kristo aliweza kupepetwa, aliweza kuvamiwa na akaweza kuwekwa kwa kifo. Mungu wa Israeli, kama Yesu wetu aliweza kufikia mahali pale, je, sisi hatutaepuka? Bwana, tunaomba Bwana, utuongoze Mungu wetu. Loving Father, tunaomba la kwamba Roho wako Mtakatifu atupatie Bwana njia ya kuelewa neno lako, njia ya kuelewa kini cha neno lolote linaponenwa katika jina la Yesu Kristo. Saidia Baba watu wako Bwana, utusaidie Bwana tuelewe Bwana, ili tuweze kukaa jinsi wewe unavyotaka, O King of Glory. Tusikae vile sisi wenyewe tunavyotaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa ajili ya maandiko haya. Asante Mungu wetu, umetufundisha, umetufahamisha la kwamba wewe ni Mungu. You are the Lord of the Sabbath. You are the only one that is in